That's why niko hapa. Kuna watu wanasema, "Gothe wa Mgothè na wewe ni Wajaluo peke yake unapeleka huko." Sasa nimekujia list ya Mkamba na Kikuyu.
Na Mluya.
Mluya already alikuwa huko.
Mimi sikuwa.
So kwa watu wote wenye wako hapa, watu wa media pia, kwa kazi ile mzuri mnafanya pia, we will talk, okay?
Hata mimi ni Msuba, mimi si Mjaluo.
Behind the scenes tutaongea watu wa media, sawa? Kwa hata kazi mnafanya pia ni poa zaidi. Na the more yeye pia anaona kazi yenu kwa media, the more pia lazima mfanye nini? Kunipost kwa media, hiyo ni kazi. Umeniuza, umemuuza, umejiuza. Si ndio? So hiyo pia ni poa. Omosh wana hawa juzi jana niliwaita. Tuliongea hapo akasema wape two term, ati unapea tu watu one term, patia watu wa two term pia, si ndio? Amepatia Omosh viti 500, amembaia kamera ambayo amesaidiwa nayo kama ndugu yangu. Nuru Okanga amelia story na kuku, biashara ilikuwa imeenda chini. Kuku zake amepewa 100, 150 aende abuy kuku, akeke kuku zake, aendelee kulisha kuku za na akaomba vitabu, amepewa box tatu za vitabu akapeleke kwa wanafunzi na akapenda na akaitisha koti, ati mlimpea koti akanyang'anywa, so amenunuliwa koti zingi. Sinafanya sifanyi, sinafanya ama sifanyi? Nywele Sauce, Nywele Sauce ambayo ako wapi, ako wapi? Nywele Sauce nadhani ako area. Nywele Sauce alikuwa akishinda akisema, "Oh, Kikuyu, Gachagua tumbo kubwa nini." Sasa mimi nilitaka kumprove wrong kwamba hii Kenya si ya Gachagua, hii Kenya si ya Ruto, hii Kenya ni ya wananchi.
Wadhi wuoyo, wadhi wuoyo.
Wewe mwenye uko hapo. Nywele Sauce tumeenda naye amepewa 100,000, aenda afungue biashara yake.
Makofi. Mnipeleke hata mimi.
Kama nadanganya wako hapa. If I'm lying, they are here.
Na sisi.
So nisisikie mtu anaongea mbaya ati oh, sijui Kikuyu sijui ni. Nataka tusaidiane sisi wote. Here we are here to help each other. Mimi mwenyewe niliomba msamaha. I went to Raila Odinga. Imagine nilimdomo iliteleza. Lakini I use my money to go there. Unadhani hiyo kumobilize hao watu wote? Ningeenda mkono tupu wangeniingiza? Kuna mtu angeniambia ingia hapa? I use money. Na lazima pia ningewalisha because nilifanya kitu mbaya, lazima ningespend. So msione tu nilienda huko yeye nikafanya nini. I did with nilitumia jasho pia ili nifike pale. Hata hiyo nini Kisumu Kondele. Mwalimu alisema enda kula lunch. Hiyo meza ningechafua hivyo. Dongdo mula, dogo ya mabere. Lakini because of peace, juu napenda peace. Na najua nilimess. That's why nimesema narudisha mikono hapa Jacaranda. Nimerudisha sijarudisha? Huh? Najua wananchi ni wengi. Wananchi ni wengi. Huh? So, oh, okay. Poleni, poleni, nimekosea. Nywele Sauce alipewa 200,000. Mimi nilikuwa nimesema so. So nimekosea.
Wewe nywele sauce, rudisha mkono kwa sisi.
So mimi president wa bunge, I think Saturday tukikuja hapa tunaacha gari yake. Na hiyo gari ni yake. Saturday tunakuja na tunamwachia gari. Msiseme ni gari ya bunge, ni gari yake. Wewe ngoja yako. Ni sawa? Na mimi nimejitolea kuwasaidia, si hapa peke yake, hata Jeevanjee nitaenda nichukue watu kadhaa. Mimi kama Gothe wa Mgothè niko na house tour ya media yote na nitawalipa. Mkuje muone nyumba, mkuje muone plot yangu, niko na title deed. Mkuje muone pikipiki yangu, nataka mkuje muone kila kitu.
Uko na plot?
So that msione ni kama ni mchezo.
Piga ngoza kona plot.
So wakati unapiga Kikuyu unapiga wananchi, ukipiga wa Kikuyu mnapiga wananchi.
Wananchi.
Because mwenye ametoa hiyo yote hajaangalia ni kabila gani anasaidia. True or false? He's a Kikuyu by the way. Na hajaangalia kwani ni wangapi angesaidia.
Wewe. Wewe. Hiyo ndio roho tutaki hapa.
Hapa
Anaanza kupiga pasta.
kitu nasema,
Ati anataka yake ama
kitu nawaomba kama wananchi wa Kenya.
Godha huo.
Kitu naomba kama wananchi wa Kenya, tukae tu kimoja kama ndugu.
Nywele sauce.
Tupige tu politics. Hakuna mtu amekatazwa kikuja hapa aseme two term wala one term. Hakuna mahali ameambia watu. Amesema piga politics ukijua kwamba wewe ndio kiongozi.
Imebaki pesa ngapi nimekutumia?
Unaona wewe? Wakati babu anakupatia 2000, Ni babu una mileage. Na wewe mwenyewe ni kiongozi, unaweza kuwa member of parliament. Kama hao wote wanaweza kusikia na vitu unaongea, kuna wenye wana record zingine wanasema ina make sense. Why don't you market yourself there than marketing somebody na kupea 2000, yeye unampatia mileage mtu kama Joho. Joho nasikia umetumia kina Nuru Okanga na Omosh wana kama dustbin. True or false? Unapewa 20,000 20,000 inakusaidia nayo nini? What for? Yeye mwenyewe anaingiza millions per month. Mtu ana worth over 500 millions. Mtu anakupatia tu, what for? Huyu msee ameamua akupatie 100,000. Uwezi jisimamia ndugu. Huyo si amekusaidia? 100K amekupea the yao gogimo.
Basi hata sisi tupeleke huko.
Kuliko mtu wa 2000.
Milioni bwana.
So kwa wanaume wote nimesaidia na bado nataka kusaidia kadhaa, hata nimehurumia kuna wamama pia nitachukua nikitoka hapa. Cause wanaongea pia sana. Sio Waluhya, Waluhya tumemalizana na Nuru. So kwa hayo machache na waomba tu to make peace kwa hii nchi. Kila mtu apige tu politics yake bila matusi. Huyo president una support akipita, well and good. Akifail bado maisha itaendelea. Kenya itabaki kuitwa Kenya. Bado utanunua chumvi kwa Kamau. Bado Odhiambo atanunua tu nini kwa Mwende. So let's just make Kenya being Kenya. Wacha tukue proud na nchi yetu. Tusipige siasa ya vita, tusichukiane. Nuru na Omosh walikuwa wanachukiana hata wakiwa huko. Kumbe wameenda wakawekwa pamoja wakaongea, na hata chuki ilikuwa inatoka kwa politics na hakuna kitu wanapata. Wanauliza unaishi wapi? B Center. Na mwenye mna support Karen Lavington. Look at that, surely. Look at that. Ni mbaya. Ni mbaya, for real ni mbaya. Tuambie tu kweli. Ni mbaya. Nuru Okanga anasema ako na magavana kwa simu hivi. Mpaka naambia huyo boss niko na magavana hivi. Lakini time nafungiwa mlango, naingia TikTok, share live, tap tap the screen. Mnitumie gift. Na imagine ako na magavana. What is that? Shame. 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 Kina Wavinya Ndeti wanakuja thao mbili, thao, mia na yako na du. Kama anataka kukusaidia, anajua una mdomo tamu ya kumuuza. Si akutoe kwa block. Enda mpatie apartment kama anataka. Akae kama wewe akuuze. Juu anataka tu hiyo poverty yako uendelee kumuuza, yeye aendelee kuendelea. Ukae tu na hiyo poverty yake atuke. It is bad, shameful kwa viongozi. Na saa hii kuanzia leo chanu nitasaidia wale nitaweza kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki watu wa Jacaranda, tuko pamoja. God bless you Kenya, God bless.